Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ameeleza hayo wakati alipokuwa akifungua kongamano la siku moja la miaka 56 Mapinduzi ya Zanzibar lililofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Benki Kuu ya Tanzania BOT jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kongamano hilo litatoa fursa kwa vijana kuweza kujifunza historia hiyo kupitia mada mbalimbali zilizowasilishwa kwa maslahi ya taifa na kusisitiza umuhimu wa kizazi cha sasa na kijacho kufahamu elimu kuhusiana na historia ya nchi.
Na mapinduzi yale hayajaja hivi hivi tu, yalikuwa na sababu maalum ambayo yamesababisha yatokee ili kumkomboa mwenyeji aliyekuweko Zanzibar wakati huo, ambaye alikuwa hapati fursa na haki anazotakiwa kupata. Generation yetu mpya haina bado elimu ya kutosha juu ya historia yetu, utambulisho wetu, tunakotokea, kwa sababu masomo hayo tuliyaondoa kwenye mitaala yetu.
Kutoa salamu za mapinduzi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa George Simbachawene ameeleza umuhimu wa mapinduzi ya Zanzibar kwa kusema kuwa unapozungumza muungano lazima uzungumzie na misingi ya mapinduzi dhidi ya dhulma ya wakoloni.
Kuzungumza muungano huo lazima ufahamu kwamba umetokana na mapinduzi kwanza ya Zanzibar. Lile vumbi la mapinduzi lenye mafuta au nishati ya Africanism ya kupambana dhidi ya dhuluma ya wakoloni ndiyo inaleta ulazima wa kufanya muungano.
Wakati huo huo, naibu katibu mkuu kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Abdallah Hassan Mitawi, alipokuwa akitoa maelezo mafupi juu ya historia matunda ya mapinduzi ya Zanzibar, na hapa anaeleza.
Ili kuwa na nguvu moja kwa lengo la kugombania uhuru wakiwa kitu kimoja. Aliporudi nchini mwaka tarehe 1 mpaka 5 Februari 1957, wakaanzisha rasmi kuanza harakati za mikutano za kuunganisha Africa Association na Shirazi Association. Mikutano hii ilifanyika pale Mwembe Kisonge chini ya mwenyekiti wake Muhidini Ali Omar.
Maelezo mafupi kwa niaba ya mratibu mkuu wa ofisi ya uratibu na shughuli za mapinduzi ya Zanzibar, ndugu Aida Due, amesema malengo ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni kuwakomboa na kuwatetea wananchi wa Zanzibar kutoka katika makucha ya wakoloni kwa lengo la kuwapa wananchi fursa za kushiriki katika shughuli za kiuchumi, kisiasa, kijamii na kujenga nchi na kuleta maendeleo. Kongamano hilo la siku moja lililoratibiwa na ofisi ya uratibu wa shughuli za SMZ iliyopo jijini Dar es Salaam limewashirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali vya Dar es Salaam, taasisi za serikali za Muungano na Zanzibar pamoja na wadau mbalimbali, ambapo mada mbalimbali zimejadiliwa zikiwemo hali ya uchumi wa viwanda Zanzibar kabla na baada ya mapinduzi pamoja na mafanikio ya sekta ya viwanda, changamoto na mikakati. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah, ZBC.